Dunia yetu tuionayo hivi sasa inatutupa mkono wa kwaheri. Yaliyotabiriwa yote na manabii yatimia kwa haraka ya ajabu. Tumezoea kuyaona ni ya kawaida, unabii watimia taratibu. Tunaposema kuna amani na salama, ndipo uharibifu waja kwa haraka. Tunayajua ya ujiao ulimwengu, lakini bado tuko usingizini. Hatujali mambo ya kiroho, tunajali mambo yetu, usingizi tuamke. Hatujali mambo ya kiroho, tunajali mambo yetu, usingizi tuamke.
Wapendwa wake Mungu, dunia isitudanganye kwa kutuonyesha mambo ya furahishayo.
Ni mitego ya shetani yote, kwani yeye anataka sana ni kiza jehanamu. Tuamke kiroho wapendwa, na tuamshe kufanya kazi na kuja mfalme wetu. Hatima ya dunia yetu hatuijui, ndivyo inavyoisha taratibu. Hali ya hewa nayo imeshabadilika, hofu ya mataifa yatuandama. Tusiyaone haya yote ni ya kawaida, mwisho wa karibia taratibu. Dunia yote inakusanywa mkononi mwa nabii wa uongo Ibilisi. Tunayajua ya ujiao ulimwengu, lakini bado tuko usingizini. Hatujali mambo ya kiroho, tunajali mambo yetu, usingizi tuamke. Hatujali mambo ya kiroho, tunajali mambo yetu, usingizi tuamke.
Wapendwa wake Mungu, dunia isitudanganye kwa kutuonyesha mambo ya furahishayo.
Ni mitego ya shetani yote, kwani yeye anataka sana ni kiza jehanamu. Tuamke kiroho wapendwa, na tuamshe kufanya kazi na kuja mfalme wetu. Tunayajua ya ujiao ulimwengu, lakini bado tuko usingizini. Hatujali mambo ya kiroho, tunajali mambo yetu, usingizi tuamke. Hatujali mambo ya kiroho, tunajali mambo yetu, usingizi tuamke.
Wapendwa wake Mungu, dunia isitudanganye kwa kutuonyesha mambo ya furahishayo.
Ni mitego ya shetani yote, kwani yeye anataka sana ni kiza jehanamu.
Roho wapendwa, na tuamshe kufanya kazi na kuja mfalme wetu. Tuamke kiroho wapendwa, na tuamshe kufanya kazi na kuja mfalme wetu.
Kilio kilipotolewa, tokeni mwende kumlaki bwana harusi. Ukweli wa mambo ukasitawishwa kati ya wana wali 10. Walikuwa na taa, wote walipata ujuzi wa kweli, ila wenye busara walichukua tahadhari kubeba ugavi wa mafuta. Japo wote walisadikishwa kwa matayarisho ya ujio wa Bwana, wapumbavu hawakuwa wameandaa dharura hii, taa zao zikapata zima. Walikuwa na taa, wote walipata ujuzi wa kweli, ila wenye busara walichukua tahadhari kubeba ugavi wa mafuta. Japo wote walisadikishwa kwa matayarisho ya ujio wa Bwana, wapumbavu hawakuwa wameandaa dharura hii, taa zao zikapata zima. Twapokea ukweli kwa urahisi, lakini twashindwa kuiga ukweli. Kama wana wale wapumbavu, hatuna mafuta katika vyombo na taa zetu umepuuza kujitayarisha kukutana na Bwana. Unaonekana kuwa tayari, lakini tofautisha na waliojiandaa kulitetea kweli, kushikamana nao waaminio hakutoshi. Kwenda pamoja nao, kuwa na ujuzi wa kweli hakutoshi. Twapokea ukweli kwa urahisi, lakini twashindwa kuiga ukweli. Kama wana wale wapumbavu, hatuna mafuta katika vyombo na taa zetu umepuuza kujitayarisha kukutana na Bwana. Unaonekana kuwa tayari, lakini tofautisha na waliojiandaa kulitetea kweli, kushikamana nao waaminio hakutoshi. Kwenda pamoja nao, kuwa na ujuzi wa kweli hakutoshi.
Mafuta ni ishara ya Roho wa Mungu ambaye huletwa ndani ya nafsi.
Kwa imani katika Yesu Kristo, wanaomtegemea Mungu kwa imani thabiti, wanaotii amri zake watawakilishwa miongoni mwa mabikira wenye hekima.
Wanaochunguza maandiko kwa bidii, kwa sala nyingi. Mafuta ni ishara ya Roho wa Mungu ambaye huletwa ndani ya nafsi.
Kwa imani katika Yesu Kristo, wanaomtegemea Mungu kwa imani thabiti, wanaotii amri zake watawakilishwa miongoni mwa mabikira wenye hekima.
Wanaochunguza maandiko kwa bidii, kwa sala nyingi.
Twapokea ukweli kwa urahisi, lakini twashindwa kuiga ukweli. Kama wana wale wapumbavu, hatuna mafuta katika vyombo na taa zetu umepuuza kujitayarisha kukutana na Bwana. Unaonekana kuwa tayari, lakini tofautisha na waliojiandaa kulitetea Waliojiandaa kulitetea kweli, kushikamana nao waaminio hakutoshi, kwenda pamoja nao, kuwa na ujuzi wa kweli hakutoshi. Twapokea ukweli kwa urahisi, lakini twashindwa kuiga ukweli. Kama wana wale wapumbavu, hatuna mafuta katika vyombo na taa zetu umepuuza kujitayarisha kukutana na Bwana. Unaonekana kuwa tayari, lakini tofautisha na waliojiandaa kulitetea kweli, kushikamana nao waaminio hakutoshi, kwenda pamoja nao, kuwa na ujuzi wa kweli hakutoshi. Twapokea ukweli kwa urahisi, lakini twashindwa kuiga ukweli. Kama wana wale wapumbavu, hatuna mafuta katika vyombo na taa zetu umepuuza kujitayarisha kukutana na Bwana. Unaonekana kuwa tayari, lakini tofautisha na waliojiandaa kulitetea kweli, kushikamana nao waaminio hakutoshi, kwenda pamoja nao, kuwa na ujuzi wa kweli hakutoshi. Tenda upendavyo na ukumbuke hukumu inakuja kwa kila tendo, vazi wazona katika kula na kunywa. Hukumu hiyo itapepeta wengi, inakuja kwa wanadamu wote. Rekebisha mambo yako yawe sawa, uwe mteule wa mbinguni. Tenda upendavyo na ukumbuke hukumu inakuja kwa kila tendo, vazi wazona katika kula na kunywa. Hukumu hiyo itapepeta wengi, inakuja kwa wanadamu wote. Rekebisha mambo yako yawe sawa, uwe mteule wa mbinguni. Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani. Waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize utakuwa wapi tukiingia jiji lile. Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani. Waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize utakuwa wapi tukiingia jiji lile. Siku inakuja na ikaribu sana, Mwokozi Yesu anarudi mawinguni na jeshi la malaika wengi angani, kulipa kila mtu kwa kazi yake, kulingana na kila tendo lake. Jiulize kwako itakuwa vipi tukivikwa taji ya ushindi. Siku inakuja na ikaribu sana, Mwokozi Yesu anarudi mawinguni na jeshi la malaika wengi angani, kulipa kila mtu kwa kazi yake, kulingana na kila tendo lake. Jiulize kwako itakuwa vipi tukivikwa taji ya ushindi. Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika.
Juu angani, Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani. Waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize, utakuwa wapi tukiingia jiji lile? Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani. Waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize, utakuwa wapi tukiingia jiji lile? Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani. Waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize, utakuwa wapi tukiingia jiji lile? Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani. Waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize, utakuwa wapi tukiingia jiji lile? Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani. Waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize, utakuwa wapi tukiingia jiji lile? Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani. Waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize, utakuwa wapi tukiingia jiji lile? Yesu akielekea mji wa Naini, akiongozana na wanafunzi wake, alikutana na msafara wa mazishi, kawauliza mwaelekea wapi? Wakimshangaa wakamjibu, twaenda zika mtoto wa mjane. Wakimshangaa wakamjibu, twaenda zika mtoto wa mjane.
Yesu kawaambia ule msafara,
nyuma geuka, mbele mbele tembea, hakutakuwa na mazishi tena, kwani mtoto amefufuka. Nyuma geuka, mbele tembea, hakutakuwa na mazishi tena, kwani mtoto kamfufua, kamrudishia yule mjane. Nyuma geuka, mbele tembea, hakutakuwa na mazishi tena, kwani mtoto kamfufua, kamrudishia yule mjane.
Yesu akwambia ulo Nyuma geuka, mbele tembea, hakutakuwa na huzuni tena, kwani magonjwa, dhiki, shida, tabu kaviondoa, sasa uko huru.
Yesu akwambia ulokata tamaa,
nyuma geuka, mbele tembea, hakutakuwa na huzuni tena, kwani magonjwa ameyaponya. Nyuma geuka, mbele tembea, hakutakuwa na huzuni tena, kwani magonjwa, dhiki, shida, tabu kaviondoa, sasa uko huru.
Mruhusu Yesu aguse maisha yako, atafufua mambo yatakuwa sawa katika biashara, ajira, elimu,
katika familia na ndoa yako.
Hakutakuwa na huzuni tena, kwani magonjwa ameyaponya. Nyuma geuka, mbele tembea, hakutakuwa na huzuni tena, kwani magonjwa, dhiki, shida, tabu kaviondoa, sasa uko huru. Nyuma geuka, mbele tembea, hakutakuwa na huzuni tena, kwani magonjwa, dhiki, shida, tabu kaviondoa, sasa uko huru. Nyuma geuka, mbele tembea, hakutakuwa na huzuni tena, kwani magonjwa, dhiki, shida, tabu kaviondoa, sasa uko huru. Nyuma geuka, mbele tembea, hakutakuwa na huzuni tena, kwani magonjwa, dhiki, shida, tabu kaviondoa, sasa uko huru.
Je, ni kusudi gani we mwanadamu unapiga piga kona wamkana Mungu anayetupa uzima uhai bure na alitufilia pale Kalvari? Leo unuruni, kesho ugizani. Bwana uvuguvugu, rudi kwa Bwana, lango la rehema karibu kufungwa, uje kwake upate neema. Leo unuruni, kesho ugizani. Bwana uvuguvugu, rudi kwa Bwana, lango la rehema karibu kufungwa, uje kwake upate neema. Tuliumbwa kwa mfano wa Mungu anayeishi milele na hatendi dhambi wala kupenda maovu. Mbona unatangatanga ewe mtumishi? Badili mienendo yako ndugu. Tuliumbwa kwa mfano wa Mungu anayeishi milele na hatendi dhambi wala kupenda maovu. Mbona unatangatanga ewe mtumishi? Badili mienendo yako ndugu. Mungu anajua matendo yako we, ya kuwa ubaridi wala wewe humoto. Nitakutapika utoke kinywani mwangu. Ujumbe wa kanisa Laodikia, wewe ni mnyonge na mwenye mashaka, umasikini, kipofu tena uchi. Uwe na bidii nawe ukatubu, asimama mlango abisha Yesu. Wewe ni mnyonge na mwenye Ishi milele na hatendi dhambi wala kupenda maovu. Mbona unatangatanga ewe mtumishi? Badili mienendo yako ndugu. Tuliumbwa kwa mfano wa Mungu anayeishi milele na hatendi dhambi wala kupenda maovu. Mbona unatangatanga ewe mtumishi? Badili mienendo yako ndugu. Tuliumbwa kwa mfano wa Mungu anayeishi milele na hatendi dhambi wala kupenda maovu. Mbona unatangatanga ewe mtumishi? Badili mienendo yako ndugu. Tuliumbwa kwa mfano wa Mungu anayeishi milele na hatendi dhambi wala kupenda maovu. Mbona unatangatanga ewe mtumishi? Badili mienendo yako ndugu. Tuliumbwa kwa mfano wa Mungu anayeishi milele na hatendi dhambi wala kupenda maovu. Mbona unatangatanga ewe mtumishi? Badili mienendo yako ndugu. Tuliumbwa kwa mfano wa Mungu anayeishi milele na hatendi dhambi wala kupenda maovu. Mbona unatangatanga ewe mtumishi? Badili mienendo yako ndugu. Tuliumbwa kwa mfano wa Mungu anayeishi milele na hatendi dhambi wala kupenda maovu. Mbona unatangatanga ewe mtumishi? Badili mienendo yako ndugu. Tuliumbwa kwa mfano wa Mungu anayeishi milele na hatendi dhambi wala kupenda maovu. Mbona unatangatanga ewe mtumishi? Badili mienendo yako ndugu. Nani huyu anayekuhukumu kama si Mungu? Mwanadamu hana uwezo kuhukumu mwenzake. Toa boriti jicho lako, ndipo utazame kibanzi kwenye jicho la mwenzako. Acha Mungu ahukumu. Nani huyu anayekuhukumu kama si Mungu? Mwanadamu hana uwezo kuhukumu mwenzake. Toa boriti jicho lako, ndipo utazame kibanzi kwenye jicho la mwenzako. Acha Mungu ahukumu. Iwapo mwenzako amekukosea, mrekebishe kwa upole. Hukumu mwachie Mungu siku atakaporudi, kila moja na matendo yake. Iwapo mwenzako amekukosea, mrekebishe kwa upole. Hukumu mwachie Mungu siku atakaporudi, kila moja na matendo yake. Wanadamu, kazi yetu kumwabudu Mungu. Mambo ya masengenyo, kuwasema sema wenzetu, tuyaache, tuyaache kabisa, yanaumiza tena yatutenganisha naye Mungu. Wanadamu, kazi yetu kumwabudu Mungu. Mambo ya masengenyo, kuwasema sema wenzetu, tuyaache, tuyaache kabisa, yanaumiza tena yatutenganisha naye Mungu. Iwapo mwenzako amekukosea, mrekebishe kwa upole. Hukumu
Mwachie Mungu siku atakaporudi, kila moja na matendo yake. Iwapo mwenzako amekukosea, mrekebishe kwa upole. Hukumu mwachie Mungu siku atakaporudi, kila moja na matendo yake. Iwapo mwenzako amekukosea, mrekebishe kwa upole. Hukumu mwachie Mungu siku atakaporudi, kila moja na matendo yake. Iwapo mwenzako amekukosea, mrekebishe kwa upole. Hukumu mwachie Mungu siku atakaporudi, kila moja na matendo yake. Iwapo mwenzako amekukosea, mrekebishe kwa upole. Hukumu mwachie Mungu siku atakaporudi, kila moja na matendo yake.
Mji huo wa Sayuni unapendeza, malaika wa Mungu wapambaji wa mji huo, maserafi wanaimba, wapuliza tarumbeta, haleluya, hosana, wakiimba nyimbo za sifa kwake Mwenyezi. Mji huo wa Sayuni unapendeza, malaika wa Mungu wapambaji wa mji huo, maserafi wanaimba, wapuliza tarumbeta, haleluya, hosana, wakiimba nyimbo za sifa kwake Mwenyezi. Ikifika malango Yerusalemu, Bwana Yesu atanikaribisha. Karibu mwanangu, umeshinda, nitapokea taji langu katika mji wa Sayuni. Hatutanunua chochote, vinono tutapewa bure, tutarithi mali ya mbingu. Wimbo wa Musa na mwana-kondoo tutaimba juu mbinguni. Mji umeandaliwa, mimi nakazana nisikose. Ikifika malango Yerusalemu, Bwana Yesu atanikaribisha. Karibu mwanangu, umeshinda, nitapokea taji langu katika mji wa Sayuni. Hatutanunua chochote, vinono tutapewa bure, tutarithi mali ya mbingu. Wimbo wa Musa na mwana-kondoo tutaimba juu mbinguni. Mji umeandaliwa, mimi nakazana nisikose. Nitamwona Eliya naye Enoka, nitamuona Musa katika mji wa Sayuni, nitamwona Daudi akicheza kinubi, nitamwona Paulo naye Sila, sote tukiimba wimbo wa ushindi. Nitamwona Eliya naye Enoka, Katika mji wa Sayuni. Nitamwona Daudi akicheza kinubi, nitamwona Paulo naye Sila, sote tukiimba wimbo wa ushindi. Nikifika malango Yerusalemu, Bwana Yesu atanikaribisha. Karibu mwanangu, umeshinda, nitapokea taji langu katika mji wa Sayuni. Hatutanunua chochote, vinono tutapewa bure, tutarithi mali ya mbingu. Wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo tutaimba juu mbinguni, mji umeandaliwa, mimi nakazana nisikose. Nikifika malango Yerusalemu, Bwana Yesu atanikaribisha. Karibu mwanangu, umeshinda, nitapokea taji langu katika mji wa Sayuni. Hatutanunua chochote, vinono tutapewa bure, tutarithi mali ya mbingu. Wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo tutaimba juu mbinguni, mji umeandaliwa, mimi nakazana nisikose. Nikifika malango Yerusalemu, Bwana Yesu atanikaribisha. Karibu mwanangu, umeshinda, nitapokea taji langu katika mji wa Sayuni. Hatutanunua chochote, vinono tutapewa bure, tutarithi mali ya mbingu. Wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo tutaimba juu mbinguni, mji umeandaliwa, mimi nakazana nisikose. Nikifika malango Yerusalemu, Bwana Yesu atanikaribisha. Karibu mwanangu, umeshinda, nitapokea taji langu katika mji wa Sayuni. Hatutanunua chochote, vinono tutapewa bure, tutarithi mali ya mbingu. Wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo tutaimba juu mbinguni, mji umeandaliwa, mimi nakazana nisikose. Mungu kasema si vyema binadamu akae peke yake bila msaidizi wake, ndipo akatengeneza mke kutoka ubavuni mwa mume akiwa usingizi. Furaha sofofote na riboribo ikashuhudiwa pale bustani, wote wawili kaunganishwa, ya furaha kafanyika pale Edeni. Mungu kasema si vyema binadamu akae peke yake bila msaidizi wake, ndipo akatengeneza mke kutoka ubavuni mwa mume akiwa usingizi. Furaha sofofote na riboribo ikashuhudiwa pale bustani, wote wawili kaunganishwa, ya furaha kafanyika pale Edeni. Shangwe shangwe na vigelegele, wawili kaunganishwa mwili mmoja, kilichounganishwa na Mungu Baba hakuna mwanadamu awezaye tenganisha. Ndoa ni furaha pakiwa na pendo, amani na ushirikiano bora. Yesu, Yesu tawala, vitu vyote viko sawa. Shangwe shangwe na vigelegele, wawili kaunganishwa mwili mmoja, kilichounganishwa na Mungu Baba hakuna mwanadamu awezaye tenganisha. Ndoa ni furaha pakiwa na pendo, amani na ushirikiano bora. Yesu, Yesu tawala, vitu vyote viko sawa.
Nakupenda sana mke wangu, najivunia upendo wako.
Nakupenda pia mume wangu, ni mimi nawe hadi milele.
Wako kweli wanichanganya mimi, upendo wako hauna kipimo.
Nakuenzi sana mpenzi wangu, Mungu atulinde hadi milele.
Nakupenda sana mke wangu, najivunia upendo wako.
Nakupenda pia mume wangu, ni mimi nawe Mwili mmoja kilichounganishwa na Mungu Baba, hakuna mwanadamu awezaye tenganisha. Ndoa ni furaha pakiwa na pendo, amani na ushirikiano bora. Yesu akitawala, vitu vyote viko sawa. Shangwe, shangwe na vigelegele, wawili kaunganishwa mwili mmoja, kilichounganishwa na Mungu Baba, hakuna mwanadamu awezaye tenganisha. Ndoa ni furaha pakiwa na pendo, amani na ushirikiano bora. Yesu akitawala, vitu vyote viko sawa. Shangwe, shangwe na vigelegele, wawili kaunganishwa mwili mmoja, kilichounganishwa na Mungu Baba, hakuna mwanadamu awezaye tenganisha. Ndoa ni furaha pakiwa na pendo, amani na ushirikiano bora. Yesu akitawala, vitu vyote viko sawa. Shangwe, shangwe na vigelegele, wawili kaunganishwa mwili mmoja, kilichounganishwa na Mungu Baba, hakuna mwanadamu awezaye tenganisha. Ndoa ni furaha pakiwa na pendo, amani na ushirikiano bora. Yesu akitawala, vitu vyote viko sawa. Shangwe, shangwe na vigelegele, wawili kaunganishwa mwili mmoja, kilichounganishwa na Mungu Baba, hakuna mwanadamu awezaye tenganisha. Ndoa ni furaha pakiwa na pendo, amani na ushirikiano bora. Yesu akitawala, vitu vyote viko sawa. Shangwe, shangwe na vigelegele, wawili kaunganishwa mwili mmoja, kilichounganishwa na Mungu Baba, hakuna mwanadamu awezaye tenganisha. Ndoa ni furaha pakiwa na pendo, amani na ushirikiano bora. Yesu akitawala, vitu vyote viko sawa. Njooni, njooni kwangu msumbukao, nami nitawapa pumziko la kweli, kwa maana nira yangu laini, mzigo wangu ni mwepesi. Nasema njooni, njooni nyote, twendeni tukapate pumziko, pumziko la ajabu, pumziko la kweli. Njooni, njooni kwangu msumbukao, nami nitawapa pumziko la kweli, kwa maana nira yangu laini, mzigo wangu ni mwepesi. Nasema njooni, njooni nyote, twendeni tukapate pumziko, pumziko la ajabu, pumziko la kweli. Miguuni pake Bwana Yesu, miguuni pale palipo salama. Njooni, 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 kwake mtapata pumziko. Njooni, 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 nyote mliolemewa, miguuni pa Yesu pana heri, njooni mpumzike. Miguuni pake Bwana Yesu, miguuni pale palipo salama. Njooni, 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 kwake mtapata pumziko. Njooni, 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 nyote mliolemewa, miguuni pa Yesu pana heri, njooni mpumzike. Usifanye.
Moyo mgumu rafiki, njoo kwake Bwana Yesu, yeye akusubiri. Mpaka lini wewe utasitasita kwenye njia mbili? Nataka leo kwa Yesu yu tayari kukupokea. Harakisha ewe mpendwa, muda ungali upo. Usifanye moyo mgumu rafiki, njoo kwake Bwana Yesu, yeye akusubiri. Mpaka lini wewe utasitasita kwenye njia mbili? Nataka leo kwa Yesu yu tayari kukupokea. Harakisha ewe mpendwa, muda ungali upo. Miguuni pake Bwana Yesu, miguuni pale pale kwa salama. Njooni, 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 kwake mtapata pumziko. Njooni, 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 nyote mliolemewa, miguuni pa Yesu pana heri, njooni mpumzike. Miguuni pake Bwana Yesu, miguuni pale pale kwa salama. Njooni, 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 kwake mtapata pumziko. Njooni, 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 nyote mliolemewa, miguuni pa Yesu pana heri, njooni mpumzike. Miguuni pake Bwana Yesu, miguuni pale pale kwa salama. Njooni, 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 kwake mtapata pumziko. Njooni, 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 nyote mliolemewa, miguuni pa Yesu pana heri, njooni mpumzike. Miguuni pake Bwana Yesu, miguuni pale pale kwa salama. Njooni, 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 kwake mtapata pumziko. Njooni, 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 nyote mliolemewa, miguuni pa Yesu pana heri, njooni mpumzike.